Kwa dakika 30 tupate kufahamu kilichojiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Hashim Ibo kwa dakika zote 30, na tuanze na hapa nyumbani ambako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars kimeondoka jioni ya leo kuelekea nchini Uganda tayari kwa ajili ya mashindano ya CECAFA Senior Challenge ambayo yanatarajiwa rasmi kuanza kutimua vumbi Disemba 7 mwaka huu. Mwandishi wetu Masud Lihenye anatufafanulia zaidi.
Kikosi cha timu ya taifa Tanzania Bara kikiwa njia moja kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo yanatarajia kuanza rasmi tarehe 7 ya mwezi huu ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Nyuma yangu ni wachezaji 21 ambao wanaondoka hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, lakini kikosi kizima kina wachezaji 22 na mchezaji mmoja ataungana na wenzao huko nchini Uganda. Hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Juma Mgunda, anaelezea namna gani ambavyo wamefanya uchaguzi wa wachezaji ukizingatia wachezaji hawa wengi wao ni wageni kwenye timu ya taifa ya Tanzania Bara, na hapa anaelezea namna gani ambavyo wamejiandaa na mashindano kiujumla.
Tuko tayari kama sasa tuko kwenye uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafiri. Kubwa ni kwamba tumejiandaa kwenda kushindana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Timu hii ni timu ya Tanzania, ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo yule yote ambaye tunamuona kwamba anao uwezo na ni Mtanzania anayo haki ya kuchezea timu hii. Tunajaribu kutengeneza timu mpya, tunajaribu kuangalia vijana kama unavyoona safari tumekwenda mbali sana kuangalia na vijana wengi kutoka kwenye timu ambazo zinacheza Premier League. Hii yote ni katika kutengeneza timu ya taifa ya kesho. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa uwezo waliokuwa nao na maandalizi waliokuwa nayo, inshallah tutafanya vizuri.
Tumeweza kufanya maandalizi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mashindano haya ya CECAFA, kwamba maandalizi yameenda vizuri na kwa kile kocha ambaye alihitaji ku apply kwetu, nadhani tumefanikiwa kwa kiasi chake kwa muda ambao tumeweza kujiandaa.
Kikosi cha timu ya taifa Tanzania Bara kinaongozwa na Juma Mgunda kama kocha mkuu wa kikosi hiki, akifuatiwa na kocha msaidizi Zuberi Katwila, lakini kapteni wa kikosi hiki cha Tanzania Bara ni Aishi Manula akifuatiwa na Kevin Yondan na kapteni wa tatu ni Jonas Mkude. Timu ya taifa Tanzania Bara Kilimanjaro Stars inaanza kibarua chake tarehe 8 siku ya Jumapili na timu ya Kenya, na timu hii ipo kundi C na timu za Kenya, Djibouti pamoja na Zanzibar. Nikiripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Naam, kila laheri Kilimanjaro Stars. Kwingineko, uongozi wa klabu ya Simba siku ya Jumamosi unatarajia kuwaonyesha wanachama wake uwanja wao mpya wa mazoezi ambao umejengwa maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo Hashim Omar Mbaga amesema siku hiyo wataitumia kuwaonyesha wanachama na mashabiki uwanja huo ambapo kila mmoja atapata fursa ya kuangalia maendeleo ya klabu hiyo.
Hatuendi kufanya uzinduzi, tunakwenda kutembelea, maana kwamba tunakwenda kuwaonyesha wenye uwanja wao, wanasimba wote, eneo lao jinsi lilivyokuwa sasa hivi, toka mwanzo lilivyokuwa na sasa hivi lilivyobadilika, kwa sababu wakishakamilisha hapo timu itaweza kuanza kufanya majaribio ya mazoezi pale kwenye uwanja na kuweka kila kitu sawa kabla ya uzinduzi rasmi mwakani. Tunasema kwa nini uzinduzi tunaofanya mwakani? Kwa sababu tunataka tufanye kitu kikubwa kwamba wanachama wote wameenda kuona uwanja wao, ili tunapokuja kwenye uzinduzi tunaanza rasmi kuchangia kwa awamu ya pili, kila mmoja aweze kuchangia maendeleo ya uwanja wa Bunju. Kwa hiyo hii ni haki yao, ni uwanja wao. Mohamed ambaye ni mkurugenzi, Mohamed Dewji ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi amefadhili au ameamua kujitoa kwenye hii awamu ya kwanza yeye binafsi kwa mapenzi yake mwenyewe kama shabiki, kama mwanachama. Kwa hiyo sisi wanachama wengine ni haki yetu twende Jumamosi tukaone alichokifanya ili na sisi tuweze kuweka mkono muda unapofika.
Naam, kwa upande mwingine Mbaga amezungumzia pia swala la mkutano mkuu wa mwaka wa klabu hiyo ambao unatarajiwa kufanyika siku moja baada ya wanachama kutembelea uwanja huo wa Bunju Complex.
Mkutano mkuu wa mwaka wa kawaida au AGM 2019 unaofanyika tarehe 8 mwezi wa 12 huu siku ya Jumapili, unafanyika katika viwanja vya Nyerere, ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta kama kawaida. Ratiba zote zimekamilika na mikutano utaanza saa 2 kamili na tunategemea uishi kwenye mida ya saa 6 na kila kitu kimeenda sawa, na kama kawaida wana Simba wategemee vitu vipya. Tuna programu nyingi mpya, lakini ajenda zote zimeshatoka siku 10 kabla, na katiba inasema ni siku 7 kabla, sisi tumetoa siku 10 kabla, watu wote wanazo. Kwa hiyo ajenda ziko wazi.
Naam, wakati Simba wakijipanga kwenda kutembelea na wakati huu ambako ligi iko mapumziko, ndipo ambako kuna sheria kwamba dirisha linakwenda kufunguliwa sasa la usajili. Kuelekea kufunguliwa kwa dirisha dogo hilo la usajili hapa nchini, timu ya Azam FC yenyewe imeweka wazi kuwa haina mpango wa kuongeza mchezaji yoyote pindi dirisha hilo litakapofunguliwa, kwa kuwa wachezaji waliokuwa nao hivi sasa wanakidhi mahitaji ya kocha wao. Hayo yamesemwa na afisa habari mkuu wa Azam FC Jafari Idi Maganga.
Wetu kama Azam Football Club tumesimama sasa hivi katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya ligi kusimama na mchezo wetu wa mwisho tuliocheza. Usajili hatutarajii kufanya mabadiliko aina yote kwenye timu yetu kwa sasa. Timu ambayo tuko nayo tunaiona ni timu ambayo ni nzuri na mwalimu amekuja anaishape kuitengeneza jinsi gani yeye anavyotaka. Kila mwalimu anakuja kwenye timu anakuja na philosophy yake. Kwa hiyo niseme tu tuwe mapumziko ya siku 3. Baada ya siku 3 tunaendelea na mazoezi. Sasa mechi imekuja hii, kwa hiyo mazoezi yatafanyika mpaka hapo 9 Desemba tutakwenda kucheza na wenzetu. Baada ya kucheza tutarudi Dar es Salaam kuendelea na ratiba yetu kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara katika awamu inayofuata baada ya kumalizika kwa mashindano ya Challenge huko Uganda.
Mtwara, kusini mwa Tanzania, wakandarasi zaidi ya 70 ambao wanafanya shughuli zao ndani ya mkoa wa Mtwara wameazimia kwa pamoja kukabiliana na changamoto za timu ya Ndanda SC, ambapo kila kampuni ya ujenzi itachanga kiasi cha shilingi 500,000 ili kuifanya timu hiyo ifanye vizuri kwenye michuano ya ligi kuu. Taarifa zaidi ya John Kasembe inatufafanulia kutoka Mtwara.
Ni katika kikao maalum cha mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelastus Byakanwa alichokutana ana kwa ana na wakandarasi hao, ikiwa ni moja ya utekelezaji wa agizo la waziri mkuu alilolitoa hivi karibuni wa kuwashawishi wakandarasi hao kuisaidia timu ya Ndanda ili iendelee kuwaletea burudani wakazi mkoani Mtwara.
Sasa Ndanda inahitaji pesa. Ndanda inahitaji benchi la ufundi kwa maana ya walimu. Ndanda inahitaji wachezaji.
Kimsingi tulikuwa tunahitaji karibu milioni 110 ili angalau tuweze kurani hii timu smoothly. This is a rough picture, lakini mahitaji mengine yanaweza akaingia katikati kulingana na mazingira.
Taarifa ya mwenyekiti huyo iliwashawishi wakandarasi hao na hapa wakaeleza kukubaliana kwao na kuweka mikakati kwa timu yao.
Sisi tutachangia 2 milioni na mimi kama mimi nitachangia 500,000.
Inatupasa kurudisha sehemu ya mapato yetu kwa jamii tunayohusika nayo, na miongoni mwa jamii hizo ni pamoja timu yetu ya Ndanda. Kwa hiyo tumefanya wajibu wetu ambao sisi kama makandarasi tunapaswa kufanya kwa jamii yetu tunayoishi.
Kwa upande wetu tutafanya yale yaliyo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Mtwara inakuwa sehemu ya timu za ligi kuu katika nchi hii, na kwa msaada wenu nafikiri hilo litawezekana.
Timu ya Ndanda inakadiriwa na upungufu wa chakula, upatikanaji wa wachezaji wapya kupitia dirisha dogo na uendeshaji wa timu ikiwemo safari wakati wa michezo yake ya ligi kuu. Kwa sasa ipo mapumziko ya siku 4. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Namna tuelekee barani Ulaya ambako licha ya mabadiliko makubwa aliyofanya kocha mkuu wa Liverpool Jurgen Klopp katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo, bado majogoo hao wameibuka na ushindi mnono wa bao 5-2 dhidi ya wapinzani wao wa jadi Everton katika mchezo uliopigwa Disemba 4 uwanja wa Anfield. Taarifa ya Mvula Hassan inakuja kwako kwa uzuri.
Klopp alimweka benchi mshambuliaji wake tegemezi Roberto Firmino na nafasi yake kuchukuliwa na Divock Origi. Kiungo mkata umeme Jordan Henderson naye pia kuanza kwenye mchezo huo, jambo ambalo liliwashangaza wengi. Jurgen amefurahishwa sana na kiwango cha washambuliaji wake Divock Origi na Sadio Mane, kwani wamehusika kwa kiasi kikubwa katika ushindi huo. Mane alitangazwa kuwa nyota wa mchezo huo kutokana na kutengeneza nafasi mbili za mabao, huku yeye mwenyewe akifunga bao moja kwenye mchezo huo. Kwa ushindi huo aliopata, Liverpool itaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi ikiwa na alama 43 baada ya kucheza michezo 15, huku Everton wao wakiwa nafasi ya 18 mkiani kwenye msimamo wa EPL. Mvula Hassan, Azam Sports.
Naam, timu ya mkoa wa Makamba ambayo kwa asilimia kubwa inaundwa na wachezaji wa timu ya Aigle Noir inayoshiriki ligi kuu ya Burundi watacheza fainali ya ujirani mwema kati ya Tanzania na Burundi inayofahamika kama Lake Tanganyika Cup na timu ya DC Bukavu Dawa ya mkoa wa Kivu Kusini nchini Kongo. Huyu hapa Jacob Ruviro na taarifa zaidi.
Ni
Dakika 90 katika nusu fainali ya kwanza hapa katika uwanja wa Makamba, ambapo timu ya Makamba FC kutoka hapa Makamba Burundi imeibuka na ushindi wa goli 11 dhidi ya timu ya Buhigwe ambao pia imekusanya wilaya ya Kasulu na Uvinza. Na timu hii inashiriki ligi kuu hapa nchini Burundi, pengine ikitajwa ndio sababu ya kuonekana kuwa wako vizuri na kuibuka na ushindi huo katika mchezo huu wa kwanza kabisa ambao ulianza majira ya saa 7 kwa hapa Burundi. Nusu fainali ya pili imeanza saa 10 alasiri kwa saa za Burundi, ikihusisha timu ya wilaya ya Kigoma dhidi ya timu ya DC Bukavu kutoka Kongo, mkoa wa Kivu Kusini, ambao pia nayo inashiriki ligi kuu nchini Kongo, lakini haikuwa tija kwa Kigoma kwa sababu hadi dakika 90 za mchezo zilitoka sare ya goli 1-1. Kongo wakipata goli kwa njia ya penalty, lakini dakika za mwisho Kigoma wakisawazisha baada ya faulo ndogo ilimshinda kipa kugonga mtamba panya kabla ya forward wa Kigoma kuimalizia kwa kichwa. Lakini hata hivyo ikafuata mikwaju ya penalty. Hivi ndivyo imehitimishwa kwa penalty, na pengine ndio hivyo timu kutoka Kongo na Burundi zitakutana katika fainali hiyo tarehe 6. Kutoka hapa uwanja wa Makamba, Jacob Ruviro, Azam Sports.
Naam, nikukumbusha kwamba mashindano hayo jirani mwema kati ya Tanzania, Burundi na Kongo yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu tangu uhuru, na hii ni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita timu ya Bukavu Dawa DC inarejea tena mjini Kigoma, ambapo timu hii inafahamika kwa kutoa wachezaji wengi waliosalia kucheza Kigoma na pande mbalimbali za nchini Tanzania kwa wakati huo. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nikusihi tuendelee kusalia nasi. Tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, na tunafahamu kwamba soka ni nyumbani kwake hapa Tanzania hivi sasa, ngumi nazo zikianza kufufuliwa. Sasa kwa upande wa riadha hii leo palikuwa na kikao ambako mwenyekiti wa mchezo wa riadha upande wa wanawake kanda ya 5 Irene Mwasanga amewataka wanamichezo pamoja na makocha kuwa wazalendo katika nafasi zao ili waweze kufikia malengo ya pamoja kwenye kuitangaza nchi kupitia mchezo wa riadha. Irene Mwasanga amesema hayo katika mkutano wa maveterani walioshiriki michezo ya Olympic miaka ya 80 ambayo ndio ilikuwa kikomo cha wanariadha kutoka hapa nchini kupokea medali za fedha, huku katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania Philbert Bayi akiwataka wanamichezo pamoja na wasimamizi kuacha tamaa za fedha kwa maslahi mapana ya mchezo wa riadha.
Si tu counseling kwa wachezaji, counseling kwa makochi wetu ambao wanalea hawa vijana. Counseling ya kuwapa hawa makochi wetu wao na uzalendo. Counseling na kwenye chama cha riadha kwa jumla. Chama cha riadha na makoches wetu ambao wako chini ya riadha, lazima tufanye counseling. Tujitathmini kwamba ni wapi, miaka mingapi tangia 1980 hatuna medali. Tuko tofauti gani na Wakenya? Tuko tofauti gani na wanchi wengine?
Kujiandaa kwa mashindano makubwa lazima ujiandae kwa muda mrefu. Huwezi kuonekana leo ukaonekana mzuri ukaenda kushiriki mashindano makubwa bila kujipima kwenye mashindano mengine ambayo yanaweza kupeleka kwenye ngazi ya juu. Miaka 80 watu walikuwa wanafanya mazoezi pamoja, lakini vijana wetu kwa sasa hivi kufanya mazoezi pamoja kwao ni kama sumu, wanaogopana, sijui wanaogopana nini. Michezo ilikuwa haitolewi pesa, na sasa hivi hii masuala ya pesa naona kama vile inarudisha michezo hapa nchini, lakini kwa nchi zetu za wenzetu hii swala la pesa limekuwa ni changamoto na kivutio kikubwa zaidi kwa wachezaji wetu, na wanafanya mazoezi ya kutosha na wanashiriki mashindano ambayo ni makubwa na wanapata pesa ambazo zinahitajika. Lakini niseme tu kwamba labda nishauri wana michezo wetu, si wanariadha pekee yao, hata michezo mingine wanapocheza michezo kama hii waweze kuangalia, wawe tayari, kwa sababu usipokuwa tayari ile zawadi unayohitaji kuipata huwezi kuipata.
Familia ya soka Tanzania kwa ujumla, ambako kiungo wa zamani wa Yanga, Simba na Taifa Stars Ali Yusuf Suleiman maarufu kwa jina la Tigana amefariki dunia leo katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa rafiki wa marehemu ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Yanga Mwanamtwa Kiwelu, Mwili wa Tigana utazikwa kesho Ijumaa saa 10 jioni katika makaburi ya Kisutu. Enzi zake Tigana amewahi kuichezea Yanga kuanzia mwaka 1994 na kisha akajiunga na Simba misimu mitatu baadaye. Tigana pia amewahi kucheza katika klabu ya Cadets ya Mauritius kabla ya kurejea Yanga mwaka 2002 ambako ndiko alipomalizia soka lake mpaka mwaka 2005. Ali Yusuf Tigana alipewa jina hilo la Tigana akifananishwa na mchezaji gwiji wa zamani wa Ufaransa Jean Pierre Tigana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Na tutoke huko tuelekee kwenye riadha tena ambako wanariadha watano kutoka mkoa wa Manyara wameondoka leo kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki mashindano ya riadha ya taifa ya First Ladies kama ambavyo wanaripoti zaidi Helen Kawiche.
Azam Sports imezungumza na makamu mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Manyara ili kujua maandalizi ya safari ya kuelekea mashindano ya First Ladies.
Kwa sisi maandalizi yamekamilika. Vijana hawa tumewachuja katika mchujo mzuri sana, ambapo wilaya ya Mbulu wametokea wawili, wilaya ya Babati wametokea wawili na wilaya ya Hanang moja. Mashindano haya sisi tunatarajia kidogo angalau ushindi, kwa sababu wakati tunachuja vijana hawa, kiangalia kwenye mbio ndefu, vijana walionyesha bidii nzuri sana ambayo hata sisi tulifurahi kwamba angalau watatupa matumaini ya kupambana na wenzao walioko Dar es Salaam, ambapo nchi nzima tashindana tarehe 7 na 8, siku mbili.
Nimejiandaa vizuri, nilipokuwa nyumbani nilikuwa nafanya mazoezi. Nina uwezo nikifika huku na uwezo wa kushinda.
Lengo la mashindano hayo yanatajwa kuwa ni kuhamasisha ushiriki wa watoto wa kike katika michezo hususani wa riadha, kutoa fursa ya wanariadha wa kike kuonesha vipaji vyao. Helen Kawiche, Azam Sports.
Na kufuatia kufungwa kwa uwanja wa John Mwakangale uliopo wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kyela KDFA kwa kushirikiana na wadau wa soka hapo umeanza matengenezo ikiwemo kupanda nyasi mpya kwenye uwanja huo ambao umefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kutokana na kutoridhishwa na muonekano.
Kabla ya kufungiwa uwanja huu ulikuwa ukitumiwa na timu ya Boma FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza. Kwa sasa timu hiyo inatumia uwanja wa Sokoine kama uwanja wa nyumbani wakati ukarabati ukiendelea. Nimefanya mahojiano na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilayani Kyela, Lutufyo Mwangamila.
Lakini kama unavyoona, unaona kama kuna matuta matuta. Haya matuta haya yatasambazwa, baadaye tutapanda nyasi, tutaendelea zoezi la kumwagilia uwanja. Lakini tumshukuru sana pia Mheshimiwa Mwakyembe kipekee kwa kujitoa yeye mwenyewe kutengeneza fence pamoja na kuweka mabomba, lakini pia marekebisho ya awali ya pitch kajitoa yeye, katoa, karekebisha, na hatua zingine wanaendelea kushirikiana na wadau wengine akiwemo pamoja na mhandisi katibu wa Wizara ya Ujenzi Elias Mwakalinga ambaye naye anaendelea na marekebisho kama ulivyoona pale nje nilivyokujulisha.
Kama inavyoshuhudiwa, mafundi wako hapa kuhakikisha kuwa kila jambo linaenda na kamilika kwa wakati. Hivi ni vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji ambavyo vitajengwa hapa. Ama hakika uwanja wa Mwakangale sio uwanja ambao umeuzoea kutazama kwa siku za nyuma. Hebu fika hapa ujionee kinachoendelea hapa.
Hapa pembeni tuna vyumba vya kubadilishia wachezaji ambavyo vipo chini ya ufadhili wa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi ndugu yetu Elias Mwakalinga. Tunamshukuru sana kama chama cha mpira pamoja na wanakyela kwa ujumla kwa kujitoa kwake kuamua kwamba kusaidia naye kutoa mchango wake kama mwanakyela.
Ni ndani ya dimba la Mwakangale katika halmashauri ya wilaya ya Kyela ikishuhudiwa ukarabati wa uwanja huu ukiendelea. Pengine siku chache zijazo ikashuhudiwa mikiki mikiki ya ligi kuu ikiendelea hapa, miamba mikubwa kama Simba na Yanga ikitoa hapa, na wapenzi wa soka hapa wilayani Kyela wanaiombea timu yao Boma FC iweze kupanda ligi kuu ili timu hizo ziweze kutoa hapa.
Maana tukutegemea kusema uwanja utakuwa hivi, kwa sababu uwanja ulikuwa mbaya. Saizi uwanja umekuwa mzuri, tumelima, tunarudia tena kuweka vifusi, tunasawadhisha, tutapanda nyasi, tutaendelea kumwagilia nikiwa na kazi yangu kwa Mchina.
Uwanja umekuwa kwenye hali nzuri, tunawapongeza viongozi wetu wa wilayani pamoja na mkoa kwa ajili ya kuhamasisha kuhusu kujenga uwanja wetu.
Shauku ya wanakyela ni kuona uwanja huu unakamilika tena kwa wakati, lakini tamanio lao kubwa ni kuona timu yao Boma FC inapanda ligi kuu Ili hatimaye waweze kushuhudia mitanange mikubwa ya Simba na Yanga ikitua ndani ya dimba hili. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, ni taarifa ya Kakuru Msimu kutoka Mbeya hiyo ikiangazia ujenzi wa uwanja wa Mwakangale. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani usiku huu na nikutakie usiku mwema. Kwa heri.